Asanteni sana warembo ha, wamama mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo mwe. Asanteni sana. Siku ya leo nimekuja hapa na nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuniwezesha na kutuwezesha tufike hapa siku ya leo. Leo tuko na hii pool table tournament. Hii pool table tournament tulianzisha, tulishaifungua Embakasi East constituency. Hii ndio constituency ya pili yenye tumekuja na tunaifungua tena, tunaendelea na hii tournament iko na prize ya 5 million Kenya shillings. Hii pool table tournament ina involve 85 wards, 17 constituencies. Watu wana qualify wakienda county. Siku ya leo the first 60 winners, the first 64 people wenye watacheza, watu 64 watakuwa rewarded, watapewa pesa siku ya leo. Tunaelewana vizuri? Alafu hapa tuko na over 120 players in Embakasi West constituency. Sio iko sawa? Kwa hao watu 120, 64 wataenda nyumbani na kitu. Sio ni sawa? Alafu Embakasi West wataproduce winners wenye wataenda wacheze kwa county level. Pia wataproduce teams. Teams pia wataproduce wenye wataenda kucheza juu. Pia wataproduce team ya warembo pia wenye wataenda kucheza at the county levels. Finally itakuwa pale KICC. Si mambo iko sawa? So hii mambo ya pool tunaleta kwa sababu mara mingi sana watu wanafikiria pool table ni game ya criminals. Hii pool table ili uicheze lazima ufikirie. Kuingiza ball si rahisi, lazima utumie akili. Ya pili, pool table inalisha watu hapa nchini Kenya. Hii pool table kama una pesa, unaambia bibi achemshe maji, unarudi na ukitoka unaenda pale unacheza, ukiwin umerudi na unga, si ndivyo? Na mwenye analinda pool table, si yeye pia anapata kitu? Kwa hivyo pool table inatuprovidea mpaka jobs, ni source of jobs, ina create employment. Na tena pool table inatusaidia watu wetu hawaingii kwenye drugs, hawakui ma idlers. Vijana wenzangu, utapata kijana anaamka asubuhi ako na stress, ana kazi, ana mbele wala nyuma. Akirudi nyumbani anaulizwa na bibi, chakula iko wapi? Kodi ya nyumba iko wapi? Inakuwa ni pressure, school fee iko wapi? Lakini akikuja hapa acheze hapa, anatoka kwa hizi njia za drugs zenye inaweza kumpatia hii mambo ya depression, maisha ni ngumu. Sasa kijana anatoka anakuja anabangaiza hapa, anatoa pressure, anaongea na vijana wenzake, ana network, pia anaweza fanya biashara na watu wengine, si ni ukweli? Kwa hivyo tuta promote pool table kwa hii kaunti nzima, na bado nitarudi huku wakati wangu wa kufika wa campaign. Mimi ndiye gavana wenyu 2027. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. 2027 lazima tubadilishe Nairobi. Nairobi imeoza, Nairobi inanuka. Kuanzia City Hall kuna garbage. Lazima tutoe garbage ndani ya ofisi kwanza, ndio tusafishe na tuclean Nairobi iwe safi. Mimi tukishaingia governor, wacheni niwaeleze. Tukishaingia governor, vijana wetu hawana kazi. Mimi nitaambia mavijana na wazee na wamama, mtaregister kampuni katika kila ward. Nataka msikie. Musa, we wachana na huyo mzee ananipenda. Wachana na huyo mzee ananipenda. Nataka msikize. Simsikize chenye nitawafanyia Nairobi. Haya. Security, wachana na huyo mzee wangu. Sasa wacheni niwaelezeni nini tutafanya Nairobi. Wewe wacha, nyamaza. Wewe nyamaza sasa, wewe pia umeshafika hapo. Sasa saizi mavijana wetu, wamama wetu, wazee wetu, mtaregister makampuni.
Hii mambo ya garbage collection nitawapatia kwenye wards. Mambo ya kujenga mabarabara, hata kama wewe sio engineer na uko na kampuni ya construction ya mabarabara, utapewa hiyo kazi ujenge barabara, uhire engineer ajenge barabara. Hii Nairobi kuna shida ya mabarabara. Ukienda barabara, mvua kukinyesha, drainage ziko poor. Hii drainage, maji inabeba watoto wetu, maji inabeba wazee wetu na wamama wetu, inaua. Maji inabeba mpaka vitabu na sera ya shule, uniform za shule ya watoto wetu. Hii maji inatuletea aibu na tuko na gavana kwa ofisi. Tutatengeneza hizi drainage system. Hii Nairobi isiwe ni Lake Nairobi, isiwe ni kuna ma rivers na Lake Nairobi, kwa sababu kukinyesha Nairobi inajaa, mtu hawezi pita na anapata hata magonjwa. Tena hii Nairobi kwenye hospitali zetu madawa haziko. Ukienda hapa Mama Lucy, hii ni death trap. Mama Lucy kila siku watu wanakufa kwa sababu ya negligence. Madaktari na medics hawalipwi vizuri, madawa haziko pale ndani. Watu wa county dawa ikiletwa wanachukua, wanafungua chemist hapo nje, wanauza madawa. Hiyo lazima itaisha, hiyo lazima itaisha. Ndio maana tunasema ni babu kwa saa, na bila babu ni ta, na baada ya baba ni ba, hata bila sababu ni ba. Jambo jingine, mambo ya maji. Uko kwa capital city, lakini unapata maji siku moja kwa wiki ama siku mbili kwa wiki, na tuko na gavana ameketi. Mambo ya maji kwa capital city ya Nairobi lazima itoke Monday to Sunday. Tunaelewana vizuri? Mambo ya sewage. Sewage iko kila mahali hii Nairobi. Ukipita mahali kidogo sewage, mahali kidogo sewage, tunapata magonjwa huko. Environment iko chafu. Hii lazima tusafishe hii Nairobi. Macartels wanapewa onyo. Kama wewe ni cartel, tafadhali nyooka ama utahama Nairobi uende uishi nyumbani kwenyu. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Kwa sababu cartels ndio wanakula pesa yenyu. Cartels ndio wako corrupt, wanaharibu hii Nairobi. Kwa hivyo Nairobi itakuwa nzuri. Bado nitarudi, tutaongea siku ya leo, tupange kazi yetu ya pool table. Sio ni sawa? Mimi niko na nyinyi, tuendelee mbele na kazi pamoja, tunaendelea kulinda wananchi. Hivi karibuni tunaleta rally hapa Nairobi ya Linda Mwananchi, itakuja. Lazima tubadilishe hii nchi. Kijana we, nikikuangalia mi najiona. Mimi najua huna kazi, najua unateseka, najua maisha ni ngumu. Lazima tukupiganie, lazima tupange kazi. Wamama wetu siku hizi wanaenda kwenye mjengo, wamama wanaoshea watu manguo, mama anabeba mawe, mama anacheza pool hapa ili apeleke chakula nyumbani. Hii maisha lazima, hii maisha kuhangaika kwa wananchi wa Kenya iishe. Hii Nairobi tutanyorosha na Nairobi itang'ara. Si mnajua Babu Owino ndio the best member of parliament in Kenya, na tutazidi kuwafanyia kazi. Na mimi nitafanya term moja. Nikishamaliza term moja, 2032, 2032, 2032, 2032, mtakuja mkojoe State House. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Haya.